Yetu ya nani hiyo ya jubilei, na tumeona umati wa watu na pale pale pia tumefurahi sana. Basi msalaba wetu uwe alama ya wokovu wetu, na tuwe tayari kusaidia kubeba misalaba ya wenzetu pale pale wanapoishi na pale wanaoishi kando kando. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tuwapigie makofi wote mapadre na watawa na wote. Tunawashukuru sana kwanza kwa zawadi ya kutuletea imani baada ya Wabenediktini. Ninyi ndio mliofuata mkatuletea imani na mmeendelea kutukuza katika wito. Sisi tulio wengi ni mazao ya Wakonsolata. Wabenediktini ni wazee wachache sana waliopokea kwa Wabenediktini. Sisi tulio wengi ni mazao ya Wakonsolata. Ndio maana tukasema hatuwezi tukaruka kituo hiki. Kwa kweli tungeruka kituo hiki, sijui labda Yesu angeshangaa kuja na anahamia upande huu kwa msalaba. Kwamba mliletewa msalaba sasa mnaugeje huko. Kwa hiyo ndio maana kwa hilo tukasema basi ni vizuri tufike hapa tusali pamoja na ninyi, tupate faraja ya msalaba sisi sote, tuimarishe imani pamoja sisi sote. Nashukuru kwa neno la sista, tukawakumbuka wazee wetu, tunaendelea kuwaombea masista, baraka ya Mungu, misalaba hiyo Baba ametuambia pia tubebeane. Kwa hiyo tuchukuliane misalaba hiyo kwa pamoja. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda, awatunze, msichoke kuendelea kubeba msalaba, na sisi sote tusichoke kuendelea kubeba msalaba. Msalaba mtakatifu. Basi Baba, karibuni. Kama unakuwa na neno lakini pia baraka.
Basi nafikiri kwa heshima ya msalaba mtakatifu, nafikiri hata tungeimba wimbo moja wa msalaba wa ushindi kabla ya baraka, ili tuonyeshe heshima kwa msalaba mtakatifu ambao wokovu wetu uliinuliwa hapo juu.
Roho yangu msalaba,
Msalaba.
silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, katika mateso yote. Silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, silaha yangu msalaba, katika mateso yote. Na ubeba kijasiri nasonga mbele mbele, na ubeba kijasiri nasonga mbele mbele, na ubeba kijasiri nasonga mbele mbele, na ubeba kijasiri nasonga mbele mbele.
Basi tuinamishe vichwa vyetu hapo hapo tupokee baraka ya mateso ya Bwana. Bwana awe nanyi. Mungu Baba wa rehema, ambaye amewapeni mfano wa mapendo kwa mateso ya mwanawe wa pekee, awajalie kwa kumtumikia Mungu na watu mpokee zawadi isiyo na kifani ya baraka yake. Ninyi mnaoamini kwamba kwa kifo chake amewaepusha na kifo cha milele, mjaliwe sasa hii zawadi ya uzima wa milele. Kwa vile mnafuata mfano wa unyenyekevu wake, mjaliwe kushiriki ufufuko wake. Na baraka yake Mungu.